Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Katavi imetoa msaada wa vitu mbalimbali ikiwemo vitanda vya kulalia wagonjwa katika kituo cha afya Ilembo ili kusaidia kutatua changamoto ya upungufu wa vitanda katika kituo hicho. Akizungumza kabla ya kukabidhi vifaa hivyo, Meneja TRA mkoa wa Katavi Bernward Peter amesema msaada huo ni kwa ajili ya kurudisha shukurani kwa jamii, huku mwakilishi wa kamishna ambaye pia ni mkurugenzi wa mambo ya ndani akivitaja vitu hivyo.
Kwenye kutimiza juma la shukrani kwa mlipa kodi, tuliweza kufanya matendo ya huruma ikiwa ni pamoja na kutembelea kituo cha kulea watoto yatima cha Nsemulwa, na leo hii tumejumuika hapa katika kituo cha afya cha Ilembo kutoa fadhila zetu na baraka zetu kwa kituo hichi cha afya. Mkurugenzi wa idara ya mambo ya ndani, tumenunua vitu mbalimbali vyenye thamani ya shilingi milioni 7.
Tunavyo vitu vichache ambavyo tumeona tutoe kama msaada kurudisha shukrani yetu kwa jamii, na tukaona kwamba tuweze kutoa msaada kama ambavyo unaiona mbele yako. Tunayo magodoro, tunavyo vitanda, tunayo mafriji hapa kwa ajili na hili nafikiri washing machine kwa ajili ya kufulia. Kwa hiyo ni hivyo vichache ambavyo tumekuja navyo, na kwa niaba ya kamishna mkuu leo niko hapa, hivyo nina furaha na kuomba kwamba niweze kukabidhi hivi vifaa kama sehemu ya shukrani kwa mlipa kodi na kurudisha vile vichache kwenye jamii kwa kutambua mchango na ushirikiano ambao tunao katika swala zima hili la kukusanya mapato.
Kwa upande wao, watoa huduma ya afya wameishukuru TRA kwa msaada huo, huku wakidai changamoto ya upungufu wa vitanda ilisababisha kina mama wawili wanaojifungua kulala kitanda kimoja.
Tulikuwa na changamoto ya vitanda kwa sababu mpaka sasa hivi kituo chetu kinapokea wazazi almost kwa mwezi kama zaidi ya 450 wazazi wanakuja kujifungua. Kwa hiyo inafika mahala wazazi ambao wamejifungua wanatakiwa walale mama wawili kitanda kimoja. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kwetu. Na pia kwa protocol za afya inatakiwa kwamba mama akishajifungua tumuobserve kwa masaa 24, lakini kwa upungufu wa vitanda ilikuwa inatubidi tumruhusu mzazi hata kabla ya masaa 24, ambayo inaweza ikapelekea huyu mzazi akapata changamoto akiwepo kule nyumbani.
Tunapenda kutoa shukrani sana kwa TRA mkoa wa Katavi. Tunashukuru sana kwa sababu kwa kutusaidia vitu hivi tumeweza kufikia kutoa huduma kwa jamii inayotuzunguka na tunaamini kwamba itatusaidia sana katika kuimprove huduma zetu.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA huadhimisha wiki ya shukurani kwa mlipa kodi kwa kufanya mambo mbalimbali katika jamii ikiwemo matendo ya huruma. Neema Huseni, Nipashe Digital.